Madamu tendo la ndoa limefanyika, basi tayari wanandoa hawa wawili kila mmoja anatakiwa aoge sawa sawa, wamefikia kilele au hawajafikia kilele. Na wanasema nini kikifanyika kisheria inahesabika tendo la ndoa limefanyika? Wanasema ni kiasi ya sehemu za siri za mwanamme, kichwa, sehemu ya siri ya mwanamme kuingia sehemu ya siri ya mwanamke, wastani wa kichwa cha sehemu ya siri ya mwanamme kuingia sehemu ya siri ya mwanamke, hili tayari linazingatiwa kuwa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo pakipita swala hili, hata kama wamefika kilele au hawajafika kilele wote au mmoja, madamu pamefanyika tendo la ndoa kwa maana hii, ni wajib kuoga. Tendo la ndoa kwenye ndoto, ili iwe wajib kuoga, lazima utokwe na manii. Usipotokwa na manii si wajib kuoga. Lakini kadhalika mtu ameamka asubuhi akakuta ana athari ya kutokwa na manii na hakumbuki kuwa amefanya tendo la ndoa, hakumbuki kuwa ameota amefanya tendo la ndoa. Madamu ameona manii, huyu anatakiwa aoge.